Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss ameweza hapa bwana kuandika kitu kwenye akaunti yake Instagram, na hii hapa hivi imeweza kustua watu wengi sana na kuhisiwa kwamba labda mwanadada huyu bwana inawezekana kuna kitu kimemkuta. Inawezekana kuna kitu kimemkuta, kama sio kuachika kwenye ndoa yake, basi huenda kuna mgogoro mkubwa sana ambao upo kati yake pamoja na mume wake jamaa Shehe Abdurazak Salum, au sio? Sasa tunafahamu Diva the Boss bwana, sasa hivi ukipita kule kwenye stori zile za Mange Kimambi utakuta Mange Kimambi anakuwa anamuongelea sana Diva na kusema Diva the Boss kajichanganya kwa yule mwamba, kwa sababu yule mwamba bwana, ukifuatilia ndoa zake ambazo kashafunga na wanawake tofauti tofauti, wote wanaondoka kwake kutokana na kwamba jamaa anakuwa anawategemea sana wanawake wake. Kwamba bwana yeye akisha kuoa basi wewe ndo unakuwa unamhudumia kila kitu ambacho kinahitajika pale nyumbani. Sasa Mange Kimambi akawa anasema kwamba Diva the Boss je, ataweza kumhudumia yule mwanamume? Kwa sababu mke mkubwa ambaye yupo kwa sasa hivi yupo naye huyu Abdurazak Salum, kwa sababu Diva the Boss ni mwanamke wa pili, au sio? Kwa mwanamke yule wa kwanza inasemekana kwamba yeye ndo anamhudumia Abdurazak Salum kila kitu ambacho kinahitajika. Unaona bwana? Na unaambiwa Mange Kimambi anasema hata kwenye ile ajali ambayo iliweza kupatikana juzi kati hapa ilipo waliweza kupata ajali Diva pamoja na mume wake huyo, unaambiwa kwamba yule mume wa Diva alikuwa hana chochote, hana senti, hana hata senti mfukoni mwake. Kwa hiyo kuanzia matengenezo ya gari, lakini vile vile gharama zote, bili zote za hospitalini alilipia Diva the Boss. Kwa hiyo Diva bwana, inavyoonekana asili pia kuna kitu kizito ambacho kimeweza kumpata, lakini pia tukiangalia juzi hapa, najaribu tu kwa dodosia matukio tofauti tofauti ambayo tutakuja tuunganishe na hiki ambacho ameweza kukiandika hapa. Ukiangalia hapa juzi Diva the Boss ameweza kufuta kwenye akaunti yake ya Instagram pale kwenye bio, ameweza kufuta kitu Melody kwa sababu aliweza baada tu ya kuwa ameolewa aliweza kuandika pale kwenye bio yake ya Instagram kwamba married, manake ni mwanamke ambaye kaolewa, lakini sasa hivi ile married haipo. Lakini vile vile akawa ameandika pale, akawa amebadilisha pale majina yake, akawa anajiita Diva sijui Abdurazak sijui na nani, unajua zile. Lakini sasa hivi kafuta kabakiza Diva tu. Kwa hiyo alikuwa amejipa pia ubini wa mwanaume ambao kwa sasa hivi kautoa. Kwa hiyo hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kwenye familia ya Diva the Boss. Diva the Boss bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti picha, alafu anakuja na kuandika kwamba kuna maisha fulani unatamani uishi na mtu kwa amani na upendo, lakini amani isipokuwepo kila siku manuno pamoja na madrama. Anasema kwamba inabidi uyaache hayo maisha, uishi maisha yako yatakayokupa amani pamoja na yatakayokupa amani na furaha hata ukiwa peke yako. Kuna watu katika hii dunia hawawezi kubadilika tabia zao, wana manyanyaso fulani, wana vimaneno fulani hivi ambavyo kwa akili zako timamu ukiyaona kwamba kwa akili yako timamu ukiyaona is a wake up call. Anasema move on na maisha yako, as long as Mungu yuko na wewe basi kila kitu huwa kiko sawa. Usirudi nyuma and you will survive. Anasema sometimes kuna maamuzi inabidi ufanye kwenye maisha yako ili uwe na amani. Anasema kwamba tukutane Lavidavi saa 4 usiku. Kwamba yo Diva the Boss doing what she does best. Alhamdulillah Miss Diva. So ukiangalia huu ujumbe kwa haraka haraka unaweza kuona kabisa kwamba Diva the Boss bwana kuna kitu ambacho anakapitia katika maisha yake. Kwa sababu kama hapa hivi anasema kwamba katika hii dunia kuna watu ambao hawawezi wakabadilika tabia zao. Wana manyanyaso fulani na vimaneno fulani hivi ambavyo kwa akili zako timamu ukiyaona na kuyasikia hayo maneno basi unajua hii ni wake up call. Manake sasa ni sasa unapigiwa simu bwana, hebu amka hapo ulipolala, kwa sababu bwana yajayo yatafurahisha. Huyu akaja akasema kwamba misi tena, sio Mrs. Anasema umeanza kupigwa matukio, unatuandaa kisaikolojia sio?
Unaona bwana, kama hapa hivi unaona ameandika Miss Diva, maana yake ni mtu ambaye hayupo katika mahusiano. Akaja akasema kimeumana, wachache sana tumeelewa. Kwa sababu kwamba wanaume siku zote hubadilika kama kinyonga. Anasema kwamba hata uwape nini hawaridhiki. Kwa sababu kwamba kumekucha ndo tutaelewa kwa nini kila mwezi jubilee. Anasema kwamba jubilee ndoa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nampenda sana Dida, kwamba nampenda Dida, hana aibu na hajali, akiona mtu amuelewi kaa anaondoka. Sasa kwamba da huyo ashajua anampenda, ndo anatembelea umo umo, jifanye kama haupo naye vile, hata kama mnalala kitanda kimoja. Kwamba Diva the Boss anaambiwa mume wake ameshajua kwamba Diva anampenda, kwa hiyo yule jamaa anatembelea mule mule ambako Diva the Boss yumo. Kwa hiyo Diva hata afanye nini, huyo jamaa hawezi kubadilika. Kwa sababu kwamba but Diva umeongea mama, lakini maamuzi yanahitaji sana ujasiri. Watoto ndo pingamizi, furaha ya moyo inahitajika, but hao anasema kwamba wilaya overcome this. Leo mwingine akaja akasema kwamba sisi huwa kwamba sister huwa una machozi, una macho mazuri sana kama mzungu vile, na uangaliaji wako ndo balaa. Kwa sababu kwamba dao umeongea fact sana Diva the Boss ambazo zimenisaidia hata kubadili mfumo mzima wa maisha yangu. Peji yako imekuwa ndo kioo changu cha kujiangalia wapi nakosea na wapi niko sawa. Najifunza vingi sana kutoka kwako. Mungu akubariki sana. Kwa sababu kwamba mwanaume gani asiyependa kiuno chenye Mwingine akaja akasema kwamba kimeumana hujawajua wanaume wanagubu lisiloisha. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba du, pole sana Diva. Mbona kama umenigusa Diva. Da, haya maneno yako bwana, but thank you. Kwa sababu kwamba ukiona mtu aliyeolewa kaanza kuandika waraka za namna hii, ujue ndani amani imeshaanza kutoweka. Ni baadhi ya comment za watu hizo kwenye akaunti ya Instagram ya Diva the Boss. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambao bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.